Tena kwenye Sema na Citizen. Sasa waumini wa dini ya Kiislamu wameandaa baraza la Eid katika msikiti mkongwe wa Kongo katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale. Miongoni mwa masuala wanayotarajiwa kuzungumzia ni changamoto za kiusalama kutokana na mauaji ya mara kwa mara ya viongozi wa kidini katika eneo hilo pamoja na wazee wa nyumba kumi. Nicky Gitonga hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja. Naona tayari wananchi ama niseme waumini wa dini ya Kiislamu washawasili, wamekongamana hapo. Tuarifu zaidi.
Na tayari waumini wa dini ya Kiislamu washakongamana katika msikiti huu mkongwe wa Kongo, ambapo hii leo wako na Idi Baraza tu, ikiwa katika njia mojawapo ya kuadhimisha sikukuu ya Idul Adha ambayo ni sikukuu ya kuchinja, pamoja na kuwakumbuka wale ambao wako chini ama katika jamii ama maskini, pengine kuwapatia pambaja. Ndio maana wako katika msikiti huu kuweza kuadhimisha sikukuu ya Idul Adha ama kuweza kuadhimisha kufanya baraza la Idi. Na miongoni mwa masuala ambao watazungumzia, tufahamu kwamba katika ukanda wa kusini mwa pwani kuna changamoto nzima ya ukosefu wa usalama hasa katika maeneo ya Diani, ambapo katika hivi majuzi kama siku tatu zilizopita imamu wa msikiti wa Mabokoni ambaye ni Sheikh Omar Fumba aliweza kuuawa na watu wasiojulikana, pamoja na mwenyekiti wa usalama katika eneo hilo pia aliweza kuuawa ambaye ni Bakari Dondo aliweza kuuawa na watu wasiojulikana. Ni masuala ambayo pia viongozi wa kidini wanataka kuzungumzia, kuona vipi ambavyo pengine vitengo vya usalama na wananchi wataweza kushirikiana kuweza kukabili ndwele huyo. Na kwa sasa nataka kujiunga na Hamza ambaye ni katibu kutoka chama cha Kwale Muslim Development Initiative, atueleze kwamba ni mambo gani ambayo tunatarajia katika baraza la leo la Idi. Hamza, tafadhali naomba uje kwa haraka, kifupi fupi kwa sababu muda hatuko nao. Pengine hii leo katika baraza la Idi ni mambo gani ambayo tunatarajia ambayo mtaweza kuzungumzia?
Naam, shukran sana. Mimi kwa jina naitwa Hamza Abdallah Musa, ni mwanachama wa Kwale Muslim Development Initiative KMDI. Kwa hiyo tumeandaa sherehe hizi ili watoto na Waislamu wote kwa jumla na pia watu wote ambao sio Waislamu waje ili washerekee. Na unajua watu wakisherekea kwa pamoja huwa kuna ile kutangamana kwa vizuri, na kama ni message ama nasaha inakuwa rahisi zile nasaha kuzipeana kama watu wanasherekea kuliko kuita tu watu wakae peke yake. Na pia hii ni sherehe ya Eid. Sherehe ya Eid katika Uislamu ni tusherekee, watu wasikie raha. Kwa hiyo naam.
Na pengine okay, ni leo kutakuwa na nini hapa? Je, mtapatia watu chakula cha bure ama ni nini mnafanya?
Mengi mengi alhamdulillah, tuna mengi tumeandaa. Mwanzo kabisa ni michezo ya watoto na pia michezo ya watu wazima. Alafu pili, umetaja mambo ya chakula, alhamdulillah chakula cha mchana kitakuwa na kwenda masaa ya jioni jioni saa 10, unajua hapa ni maeneo ya beach. Kwa hiyo watu saa hizi ndo wanaanza kuingia, kuanzia saa 8 ndo uwanja utakuwa umefurika. Kwa hiyo kutakuwa na nasaha fupi fupi, sababu sio siku ya kupeana mawaidha vile, lakini nasaha fupi fupi, mashehe tuwapatia dakika kama 5 10 ili wapatiane zile hamasa za kujenga jamii yetu. Naam.
Vijana wamekuwa wakikumbwa na changamoto nyingi hasa katika eneo hili la Diani, masuala ya dawa za kulevya, kujiunga na magenge ya kihalifu. Kama kijana wewe una ushauri gani pengine?
Ushauri wangu ni kwamba jamii yote kwa jumla ni jukumu letu. Tukiona vijana wameangamia kama hivi, tusichukulie ni jukumu la mtu ama kumlaumu kijana, ni jukumu letu sisi sote. Na ndio maana tukiandaa sherehe kama hizi ama harakati kama hizi, tunahusisha vijana ili kuweka ile busy, kuwahusisha katika mambo ambayo yanasaidia jamii. Ukiangalia pale kwenye reflectors pale kuna vijana 50 tumewapatia reflectors wanasaidia. Na tukiinteract pia, wewe kama wewe mwanahabari ukija ukiongea nao wanapata hamasa. Sababu ile kuhamasisha sio lazima uwaite mahali, hata ile kuinteract nao ama kutangamana nao wanapata.
Acha niongee na Sheikh Mwachirumu kwa kifupi ndio tumalize. Sheikh Amani Mwachirumu, wewe ni kiongozi wa kidini katika eneo hili la Diani, na siku za hivi punde mmekuwa mkilengwa, shida iko wapi? Labda hamuasi vijana, hamwapatii ushauri vizuri vijana, ndio maana wanaandama.
Kwa majina anaitwa Sheikh Amani Mwachirumu ambaye ndimi msimamizi mkuu wa msikiti wa Kongo. Kufuatana na changamoto ambazo ziko katika sehemu ya Diani, si kwamba vijana hatuwafundishi maadili, bali maadili tunawafundisha, na ni vijana ambao wana hekima, ni vijana ambao hawana shida, lakini bali tu tunasema tunataka ushirikiano mkubwa kati ya serikali na sisi viongozi wa kidini, ili tuone vijana tatizo lao ni nini, hizi changamoto wanazipata wapi. Basi kama ni madawa kulevya tunaweza kuyahimili.
Okay.
Yani mambo mengi tunaweza kuketi tukishirikiana na viongozi wa kiserikali na kadhalika viongozi wa kisiasa ambao wako karibu zaidi na vijana, kila mara wanakutana nao.
Okay, asante. Asante, nimeambiwa tuongee na wewe baadaye kidogo, maana kuna pahali wanaenda. Huyo ni Sheikh Amani Mwachirumu anasema kwamba lilopo ama la muala ni kwamba vijana waweze kushirikishwa pamoja na vitengo.
Vitengo vya usalama, serikali kwa mjumla, ili kuona kwamba basi serikali ama pamoja na jamii kwa jumla inakabili changamoto ya ukosefu wa usalama katika eneo hili. Na tutaendelea tu kusalia katika baraza hili la Idi, tujue ni yapi ambao viongozi wa kidini watazungumzia ili kuona kwamba basi ile changamoto ya makundi ama magenge ya kihalifu ambao yanawahangaisha wenyeji katika eneo hili la Diani na ukanda wa kusini mwa pwani basi yanakabiliwa na basi vijana wanapata cha kufanya. Sina la ziada, narudi kwenu studio.